Start.
Spell the word tin.
T I N.
Very good. Spell the word fox.
F O X.
Very good. Spell the word good.
G O O D.
Very good. Spell the word take.
T E K.
Wrong. Spell the word small.
S M A L L.
Very good. Spell.
Let's welcome Genevieve Pasco Mlangwa. Let's welcome Gabriela Mohamed Nachinuku.
Spell the word dig. Spell the word dig. Are you fine?
Yes.
Are you right?
Yes.
Can we start?
Yes.
Spell the word dig.
D I G.
Spell the word kit.
E I. The word?
Kit.
K I T.
Spell the word time.
T I M E.
Spell the word pick.
P I G.
Spell the word chest.
C H E S T.
Thank you. You may go. Allow me to welcome Alice Asher Thomas. Are you good?
Yes.
Are you comfortable?
Yes.
Can we start?
Yes.
Spell the word bus.
B U S. Bus.
Good. Spell the word win.
W I N. Win.
Correct. Spell the word make.
M A K A. Make.
Correct. Spell the word food.
F O O D.
Very good. The last word. Spell the word clean.
C L A A N.
Correct. You may go.
Are you alright?
Yes.
Are you fine?
Yes.
Can we start?
Yes.
Spell the word wax.
W A X, wax.
Very good. Spell the word leg.
L E T, leg.
Very good. Spell the word chop.
C H O P, chop.
Very good. Spell the word cake. Cake.
C A K E, cake.
Very good. Spell the last word. Spell the word dress.
D R E E S, dress.
Wrong. Allow me to welcome Emeline Eric.
Are you good?
Yes.
Can we start?
Yes.
Spell the word fat.
F A T.
Good. Spell the word set.
S S I C T.
Good. Spell the word rest.
R R A S A.
Good. Spell the word cook.
C O O K.
Very good. Spell the word happy.
H A P P Y.
Good.
You are allowed to go sit. Allow me to welcome Lady Hamo Robert Mashinji. Are you good?
Yes.
Is there any problem?
No.
Can we start?
Yes.
Spell the word pot.
P O T.
Wonderful. Spell the word pen.
P A N.
Wrong. Spell the word moon.
M O O N. Moon.
Correct. Spell the word drum.
D R open A N. Drum.
Correct. Spell the word eight.
A E G H T 8.
Correct. You can go and sit.
Sasa naomba tuwapigie makofi watoto wale wote walio present hapa mbele. Yes, we really appreciate everyone who has come to do the spelling bee, the speakers. So congratulations, you have done a great work. Okay, Prince.
The results will be announced later.
Okay. Makofi kwa judges. Kuna namna nimependa wana confidence yao, namna wanavyouliza, namna wanavyomuuliza mtoto anaanza kuulizwa moja kwa moja, afu anaona amestaka, afu anarudi, are you okay? Kwa hiyo kwamba uko vizuri, tuendelee. Kwa hiyo naomba makofi kwa judges tafadhali. Na Chief Judge Madam Elina, uko tayari? Yes, naomba sasa tumkaribishe mwalimu wao ambaye amewasimamia katika zoezi hilo na kuweza kusema yale ambayo ameandaa. Karibu Chief Judge.
Asante MC. Habari za saizi wazazi na walezi? Salama. Nikiwa kama Chief Judge ningependa kuzungumzia kidogo kuhusiana na spelling bee. Kwanza kabisa tungewapongeza watoto wetu kwa kitu ambacho wamekifanya. Sio kitu rahisi kwa umri wao, tafadhali tuwapongeze. Umuhimu ambao Ya watoto kulingana na spelling bee, kwanza kabisa tumeweza kuwajengea watoto uwezo wa kujiamini. Sio kitu rahisi mtu yeyote kusimama hapa kwenye halaiki ya watu na kuzungumza kwa kujiamini kama vile ambavyo watoto wamefanya. Huu ni uwezo wa hali ya juu, na tunatarajia mtoto kwa kitu alichokifanya hapa kwa siku za mbeleni hatozungumza kama alivyozungumza hapa. Pia spelling bee humsaidia mtoto kuongeza misamiati. Haya maneno yote ambayo watoto wameyatamka ni yametoka kwenye vitabu ambavyo wamekuwa wakivisoma tangu Januari mpaka kufikia hivi leo. Kwa hiyo tunategemea watoto watakuwa na wingi wa misamiati. Pia spelling bee humsaidia mtoto hata katika taaluma yake. Kwa kuwa mtoto ana wingi wa misamiati, haitomuia vigumu katika masomo yake au katika mitihani yake, kwa sababu anakuwa na misamiati tofauti tofauti. Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumza kulingana na spelling bee, hawa watoto waliokuwa wana spell maneno ni level 1, na hao ambao wako hapa katika meza kuu kama majudges ni level 2. Tumeona kwamba tumewajengea watoto kuwa viongozi wa baadaye. Sio rahisi watoto kuwauliza maswali wenzao kwa kujiamini. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa level 1 wakati mwingine watasimama kama majudges kwa sababu wameshaona kinavyofanyika na namna wanavyotakiwa kufanya. Na la mwisho kabisa ningependa kuzungumzia kuhusu event yetu. Sisi kama Kids Life Tanzania, katika kila event tunajitahidi iache alama ama kumbukumbu kwa mtoto kwa kitu alichokifanya na kwa tukio hili ambalo tunaendelea nalo. Nafikiri kila mtoto atakapoondoka hapa atakuwa na kumbukumbu. Sidhani kama kuna mtoto atasahau mwaka fulani kilitokea kitu fulani au mwaka fulani alishiriki katika annual event ya Kids Life Tanzania. Kama alivyosema Judge Prince, baada ya muda mfupi tutawatangazia matokeo, nani nani na nani ameshinda na nani ameruzi. Asanteni sana.